Okay YouTube, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kujifunza somo la Microsoft Excel. Sasa leo tutakuwa tunaangalia jinsi ya kuingiza data kwenye Microsoft Excel. How to enter data in Microsoft Excel. Unapoendelea kutazama video hii, please kumbuka kusubscribe channel yetu ya Kazimoto Technology. Microsoft Excel ikifunguka inakuwa hivyo kama jinsi tulivyoona kwenye video zangu zilizopita. Sasa kuna njia tofauti tofauti za kuingiza data kwenye Microsoft Excel. Njia ya kwanza tunaita kama single click ya mouse, mouse single click, kwamba nikiwa nimekliki sehemu kwa mfano kama hii hapa, halafu nikaandika kwenye keyboard neno lolote lile, kwa mfano Tanzania, kwa mfano Tanzania, nikikliki sehemu nyingine kwa kutumia mouse mara moja, basi neno langu hili linakuwa limeshawekwa tayari kwenye Microsoft Excel. Kwa nikikliki hapa utaona tayari pale limeshawekwa. Kwa hiyo hiyo ni njia. Mfano mwingine ni kwa mfano nikiandika neno kaka, nikikliki sehemu nyingine utaona kwamba hilo neno nalo pia linawekwa. Labda nikiandika labda kwa mfano Hamida kwa mfano, utaona kwamba neno lako hilo ukikliki sehemu nyingine linakuwa limewekwa kwenye Microsoft Excel. Njia nyingine ya kuweka data kwenye Microsoft Excel ni kwa kutumia double click method ya mouse. Kwa nikitumia mouse yangu hii hapa nika double click nitapata writing cursor kwenye hii cell. Kwa nikipata writing cursor kwenye hii cell nikiandika neno lingine kwa mfano mama, utaona kwamba mama nikiklik sehemu nyingine mama inakuwa imeshawekwa kwenye Excel. Nikidouble click hapo labda nikaandika neno computer, computer nikiklik sehemu nyingine utaona neno computer limewekwa tayari kwenye Microsoft Excel. Okay, hapo ni kwa kutumia mouse. Lakini pia keyboard inaweza kutumika katika kuweka data kwenye Microsoft Excel. Kwa mfano kwa kutumia keyboard, tunatumia down arrow au left arrow au right arrow au up arrow. Nikiandika neno langu hapo kwa mfano Kigoma, Kigoma. Nikatumia down arrow, down arrow. Tunaona hilo neno Kigoma limeshawekwa. Nikiandika neno kwa mfano Katubuka, nikikliki left arrow, utaona hilo neno tayari linakuwa limeshawekwa. Lakini pia naweza kutumia enter key kwenye keyboard. Kwa nikiandika neno kwa mfano Alice, kwa mfano nikiandika neno Alice, halafu nikabonyeza enter key, utaona hilo neno langu Alice linakuwa limeshawekwa. Labda nikiandika neno baba kwa mfano, niki enter key utaona kwamba hilo neno limeshawekwa. Kwa hiyo kwenye Microsoft Excel tunaweza tukaweka data kwa kutumia mouse single click au mouse double click, ama tukatumia keyboard kwa kutumia arrow navigation, ama tukatumia enter key. Kuna njia nyingine inaitwa autofill. Hii ni njia ambayo inatumika kuweka data automatic, bila kuingiza wewe, data zinajiweka automatic. Unatumiaje hii njia? Unafanya hivi. Kwa mfano kama nina seli yangu hii hapa, labda nikaandika neno kaka. Sasa nataka hili neno kaka litokee kwenye seli nyingi sana huku chini, labda mara 10,000 au mara 100. Kwa nachokifanya nakuja kwenye hii control hapa. Hii control inaitwa autofill control. Kwa nikiweka hapa kasa yangu nina drag, kwa maana nina hold, halafu nina drag na drag, naenda sehemu yoyote ambayo mimi nimelizika nayo, then na drop. Kwa nikifanya hivi utaona maandishi haya kaka yamejitokeza. Naweza nikaandika neno kwa mfano Kilima Hewa, Kilima Hewa kwa mfano. Kilima Hewa, labda nikataka niweke Kilima Hewa 200 huku chini, au 200 kwenda upande huu huku. Kwa nikidrag hapa halafu nikadrop, utaona Kilima Hewa zinajiandika kwa kiasi kikubwa kama unavyoona. Lakini autofill inaweza ikaweka namba. Kwa mfano nikiandika hapo 1 ama nikaandika hapa 2 au nikaandika hapa 3, niki highlight hizi namba halafu nikaweka hapa kasa nika autofill, utaona kwamba namba zinajiandika kadiri ambapo wewe utakapoishia. Kwa mfano nikiishia hapa imeishia namba 149. Kwa hizi ni namba ambazo tumeweza kuziweka kwa kutumia autofill command. Kwa hiyo hizi ni natural numbers. Unaweza kuweka even number, kwa mfano 2 halafu una 4 halafu una 6, Kwa nikifanya hivi alafu nika drag alafu nika drop, utaona inaniwekea series of even number. Okay, naweza nikaweka namba ambazo ni odd. Kwa mfano nikaweka hapo moja, hapa nikaweka tatu, hapa nikaweka tano. Niki highlight hizi namba halafu nikashuka huku chini, utaona ninaandikia series ya namba ambazo ni witiri, namba ambazo ni witiri. Kwa hii ni njia ambayo inaitwa autofill. Kwenye video hii tulikuwa tunajifunza jinsi ya kuweka data kwenye Microsoft Excel, na hapa ndo mwisho. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Kazimoto Technology. Bye.